Sasa ndugu zangu, habari ya matibabu ni habari pana na ndio habari ambayo inawapeleka wengi katika ushirikina, wawe wanajua au hawajui. Alizungumza shehe wangu hapa jana kwamba kuna watu wanauziwa mchanga na vile vile kuna watu wanauza maji. Kuna watu wanaandaa viwanja kama hivi, wanauzia watu maji, wanauzia watu mafuta ya miski, wanauzia watu hivi na hivi. Haviruhusiwi kabisa, kwa sababu sio sharti za tiba. Mtu kutafuta dunia kwenye matibabu hayawi matibabu tena. Huyu anatafuta dunia yake tu, na ni mbaya sana. Njaa ikihama kichwani, tumboni ikahamia kichwani, mtu atafanya lolote lile analoona anaweza kufanya. Nirudi katika maneno ya shehe wangu Shehe Hamza, alizungumzia hapa masuala ya hospitali. Hawa kina mama leo tunaona wamevaa majilbabu na nikabu na wapi, wamevaa mbele yetu, lakini wakifika hospitali wanavua. Sasa kama hatukufanya juhudi za kutengeneza hospitali zetu ambazo zitawastiri hawa kina mama, tutakuwa bado hatujawatendea haki. Si mke wangu mimi wala wako, hakuna aliyesalimika. Kwa hiyo ili tupate stara na mambo yetu yakae vizuri na kuwaepusha watu kwenda kwenye tiba zisizokuwa zenyewe, basi tuhakikishe tumeandaa mazingira. Na wanasema wanazuoni, wa min hajri alqur'ani tarkun tadawim bihi, ni katika kuihama Qur'ani ni kuacha kuitumia katika kujitibu, tukiamini kwamba mitishamba na vidonge vinaweza vikamtibu mtu zaidi kuliko Qur'ani. Huku ni kuihama, ni miongoni mwa namna za kuihama Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, na maneno yanachukua uzito wa msemaji. Yani Qur'an ukisoma herufi moja, Qur'ani sio kiumbe kwa madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo herufi moja ya Qur'ani hailingani na mbingu na ardhi na arshi na kurusi na viumbe vyote, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu si kiumbe. Watu wanaweza kuwa hawaelewi. Akija hapa mkuu wa wilaya akazungumza neno litapata uzito wake, akija mkuu wa mkoa litapata uzito wake, akija rais litapata uzito wake. Kwa hiyo maneno yanaendana na ukubwa wa yule anayezungumza. Tatizo si kusoma Qur'ani, tatizo ni yakini na Qur'ani unayosoma. Kwa sababu sisi tunapata kesi nyingi, mtu anakuambia mimi nasoma bana adhkari zote za usiku za asubuhi, lakini bado naona 1, 2, 3, 4, 5. Kwani wewe unapochukua kidonge ukanywa una wasiwasi kwamba kile kidamu hakiwezi kukutibu? Si una imani na una yakini? Basi imani na yakini inatakiwa iwe kubwa kwenye Qur'an, kwa sababu haina mashaka kwamba itakutibu, yawe maradhi ya roho, yawe maradhi ya kisheitani, au yawe maradhi ya mwili. Muda hautoshi, dakika zimekwisha. Basi na kamba siku zote inakatikia pabovu, kamba inakatikia pabovu. Kwa hiyo tutosheke na haya ambayo tumeyazungumza. Mwenyezi Mungu atupe imani ya kujitibu kutumia kitabu Na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.